Mfuatiliaji wa Home of Sport TZ kwa kwenda kuifuatilia Home Sport TZ. Story kubwa ambayo tunaenda kukuletea hapa ni msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Alikamwe ambaye anajiita rais wa wasemaji wa Afrika. Aliweza kuzungumza na kutoa taarifa kwamba kuelekea mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns kuna kitu ambacho kinaendelea ndani ya Dar es Salaam Young Africans kupitia wachezaji wenyewe, kwamba kuelekea mchezo huo kuna ahadi nzito ambayo mchezaji Aziz Ki ameweza kuitoa kwa wachezaji wenzake, na lengo tu ni kuhakikisha anaongeza hamasa kwa wachezaji wenzake kuhakikisha wanapambana kuhakikisha timu hiyo inafuzu kuelekea hatua nusu fainali. Aziz Ki ameweza kutoa ahadi kwa wachezaji wa upande wa ushambuliaji kwamba kwa mchezaji yoyote ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, haijalishi atakuwa ni beki wakina Bakari Nondo Mwamnyeto, wakina Pacome au wakina Aziz Ki huko wenyewe, akifunga goli basi yeye mchezaji kama Aziz Ki yeye mwenyewe ameahidi kwamba atatoa shilingi milioni 1 kwa kila goli ambalo timu hiyo wataweza kupata kwa kuwapa wachezaji wenzake ambao watafunga. Pia ameweza kuwapa ahadi mabeki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwamba endapo watafanikiwa kuweza kuzuia wasiporuhusu goli, basi pia atatoa shilingi milioni 1 kwa timu hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho inaonekana kwamba Dar es Salaam Young Africans sio upande tu wa viongozi ambao wana hamasa kuelekea mechi hii, bali hata wachezaji wenyewe wanatambua umuhimu wa mchezo huu ambao wanajua ni mchezo ambao utaenda kuandika rekodi mpya kwa upande wao, kwa sababu kwenda kufuzu hatua ya nusu finali kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans maana itakuwa ni historia kwa upande wao ambao watakuwa wameijenga kama wachezaji ya kuhakikisha wanaweka rekodi ndani ya kikosi hicho ili waweze kuwa kwenye vitabu vya kumbukumbu ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa Aziz Ki kama tunavyojua ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wanalipwa vizuri ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa kutoa ahadi yake hiyo ni kitu ambacho kinaongeza hamasa kwa upande wake na upande wa wachezaji kwamba kuzidi kupambana kuhakikisha kwamba kama mchezaji mwenzetu ameweza kutoa ahadi, maana ni rahisi zaidi wachezaji kuweza kujitolea. Kwa kikubwa tu tunakukumbusha mfuatiliaji wetu wa Home Sport TZ, endelea kutufuatilia kupitia ukurasa wetu wa Instagram ambao tunapatikana kama The Home Sport TZ. Sisi The Home Sport TZ tutahakikisha tunakupa habari za michezo ambazo ni za uhakika na hakuna sehemu yoyote ambayo utaweza kuzipata hizo habari. Sisi The Home Sport TZ ndio sehemu pekee ambayo nimekuandalia hizo habari za kimichezo, na tutaendelea kuhakikisha wewe mfuatiliaji wetu unaendelea kuzipata habari za kimichezo. Asante kwa kuendelea kuifuatilia The Home Sport TZ kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Sasa tunataka comment yako wewe mfuatiliaji wa Home Sport TZ, kwa upande wako unavyoona siku ya leo kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kitaenda kutoboa dhidi ya Mamelodi Sundowns na kuweza kutinga hatua nusu finali, au unaona Mamelodi kutokana na uzoefu wao wanaweza kwenda kumaliza mechi kutokana na uzoefu walionao kama wao klabu ya Mamelodi Sundowns? Kikubwa endelea kutufuatilia sisi The Home Sport TZ kama chanzo namba moja cha kukupa habari hizo za kimichezo hapa nchini Tanzania.